Nikijawa na mawazo mengi na kukimbilia wewe. Usihofu moyo wangu, mpeleke Yesu kila jambo. Amani yake itakufunika na kukulinda siku zote. Usihofu moyo wangu, Mungu bado anasikia. Amani yake ipitayo akili itatawala maisha yako. Nilikesha usiku nikifikiri kesho yangu itakuwaje. Mizigo ilionekana mizito, nikahisi sina nguvu tena, lakini neno lake likanikumbusha nimwambie kila jambo. Wengi wanapigana kimya kimya, tabasamu nje, maumivu ndani, mawazo yanawatesa kila siku, wakiuliza nani atanisaidia? Lakini Yesu bado anawaita, mleteni mzigo wenu kwangu. Badala ya hofu nitachagua kuomba, badala ya mashaka nitachagua kuamini. Usihofu moyo wangu, oh, mpeleke Yesu kila jambo. Amani yake itakufunika na kukulinda siku zote. Mama analia kwa watoto wake, baba anahangaika kwa familia, kijana anaota maisha bora, lakini milango imefungwa mbele. Mungu anasema usikate tamaa, endelea kuomba na kushukuru. Nilipofika mwisho wa nguvu, niliposhindwa kuelewa njia, nilipiga magoti mbele zake, nikafungua moyo wangu wote, na amani yake ikaja taratibu kama upepo mtulivu wa asubuhi. Si kila jibu huja haraka, si kila mlango funguka leo, lakini Mungu anafanya kazi hata tusipona kwa macho. Kazi yetu ni kumtumaini na kuendelea kushukuru. Paulo akiwa gerezani aliandika kuhusu amani. Hakutegemea mazingira yake, alimtegemea Mungu wake. Hivyo nasi tujifunze kuamini katikati ya dhoruba. Badala ya hofu nitachagua kuomba, badala mashaka nitachagua kuamini. Usihofu moyo wangu, oh, mpeleke Yesu kila jambo. Amani yake itakufunika na kukulinda siku zote. Kuna amani isiyoelezeka ambayo dunia haiwezi kutoa. Haitokani na mali nyingi wala mafanikio ya dunia, inatoka kwa Yesu Kristo, mfalme wa amani ya kweli. Leo kama umelemewa na mawazo ya maisha haya, usibebe mzigo peke yako. Mungu anakusubiri karibu. Mwambie yote kwa maombi, naye hatakutia nguvu. Nimejifunza kumtegemea Usihofu moyo wangu, Mungu bado anasikia. Amani yake ipitayo akili itatawala maisha